Bani Israili walipotea njia, na hadithi sahihi imethibiti. Bani Israili walipotea njia, ikawa kila wanapokwenda wana huku siko, mbona kuna. Akawafuata Musa akawauliza wale watu wake, wale waliokuwa na elimu katika wao, vipi? Wakamwambia tutakueleza habari. Na habari hii ameizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameitaja Imamu Al-Hakim katika Al-Mustadrak kwenye kitabu Tafsir Surat Ash-Shu'ara, kadhalika wengine katika wanaochuoni wamekitaja kisa hiki na Abu Ya'la na wengineo. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita kwa bedui mmoja, nazala bi'arabiyin faakramahu, aliteremka kwa bedui mmoja, bedui yule akamkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lah, Mtume akamwambia yule bedui, ya arabi sal hajatak, e bedui, omba haja yako, mimi si mjumbe wa Allah, mtume wa Allah, omba, kuna shida gani? Utajua kwamba kuna watu hawajui kuomba. Mtu ashapata fursa tayari adhima, omba shida yako. Akasema, ya Rasulullah, naqatan birahliha, mimi naomba ngamia akiwa na tandiko lake pale juu, wa a'naza yahlibuha ahli, na mbuzi ambao ahli zangu watakuwa wanamkamua maziwa. Yeye ndio upeo wa fikra yake, na kila mmoja hutaka kile. Hata katika hizi dua, kama mtu kimwambia wewe umeomba nini, kuna mambo ya maajabu kabisa. Hii fursa umepata, omba basi. Kuna watu waomba vitu vya ajabu, ya Rabbi, mimi sina simu, ya Rabbi, nataka simu. Sawa, waweza kuomba simu, ukaomba viatu, nguo, lakini fursa umeipata, sio? Kwa kila mmoja ana upeo wake katika mambo na matamanio yake. Huyu bwana akaomba ngamia ambaye atakuwa tayari na tandiko lake na mizigo yake, ngamia wa kuweza kusafiria yani, na mbuzi ambao atakuwa anawakamua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia omba. Yeye akaangalia hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, a'jazta an takuna mithla ajuzi bani Israila, yani wewe umeshindwa kuwa mfano wa yule bibi kizee wa Bani Israili, umeshindwa na bibi kizee katika Bani Israili, umeshindwa kuwa kama yule. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wama ajuzu Bani Israila, ni yupi huyu ajuzi wa Bani Israili, ana nini? Tuendelee kidogo, tumalize yake habari nayo ni ndefu na huku tulishazungumza sana, tunaweza kumalizia kesho. Ile saa iko sawa, sio? Haiko sawa? Basi tuendelee kama iko sawa. Akauliza na masahaba zake, ni nani, ni ipi habari ya huyo ajuzi wa Bani Israili? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Musa arada an yasira bi Bani Israila, Musa alitaka kwenda kutoka, alitaka kwenda na Bani Israili, fa adalla an tariq, akapotea njia. Faqala lahu ulamau Bani Israila, wakamwambia yeye maulama wa Bani Israila, nahnu nuhadithuka, sisi tutakusimulia, anna Yusufa akhadha alaina mawathiqa Allahi, kwamba Yusuf alichukua juu yetu sisi wana wa Israeli, sio wao walikuwa hai, kwa maana kwa vizazi vilivyotangulia wazee wao, alichukua kwetu sisi ahadi madhubuti kutoka kwa Allah, alla nakhruja min Misra, kwamba tusitoke Misri, hata nanqula idhamahu ma'ana, mpaka tuibebe mifupa yake pamoja na sisi. Tukitoka sisi wana wa Israeli katika nchi ya Misri, basi tusitoke ila tumetoka na mifupa yake, tusimsahau. Hiyo ndio ahadi ambayo wazee wetu waliingia nayo, waliingia Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam. Qala Musa akasema, wa ayyukum yadri aina qabru Yusuf, na ni nani katika nyinyi anayejua wapi ilipo kabri la Nabii Yusuf? Hii ni kuonyesha kwamba makaburi ya manabii karibu wote ilikuwa hayajulikani.
Hata Nabii Musa alikuwa hajui kaburi la Nabii Yusuf liko wapi. Kaburi lilikuwa maarufu ni kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema ni nani anayejua nani anajua wapi lilipo kaburi la Nabii Yusuf? Qalu ma tadri aina qabru Yusuf illa ajuzu bani Israila. Anasema hakuna anayejua kabri ya Nabii Yusuf isipokuwa bibi kizee wa Bani Israili. Kuna bibi mmoja tu katika Bani Israili, yeye ndiye anayejua. Fa arsala ilaiha, akapeleka mjumbe kwake kwamba unaitwa na Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam. Faqal dullini ala qabri Yusuf. Musa akamwambia yule bibi, nifahamishe liko wapi kabri la Yusuf. Faqalat la wallahi la af'al. Yule bibi akasema wallahi sifanyi mimi, sikwambii, hatta akuna ma'aka fil janna, mpaka niwe pamoja na wewe peponi. Uniombee dua hapa kwamba mimi na wewe tuwe peponi pamoja, nitakuonyesha. Qala wakariha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qalat faqila lahu a'tiha hukmaha. Katika baadhi ya riwaya imekuja kwamba Nabiullahi Yusuf, Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, faauha Allahu an a'tiha hukmaha, akamwambia mpe alichokitaka wewe mpe. Ndio akamwambia andhibu hadha alma, nendeni mkamimini haya maji. Falamma nabadhuhu qalat ihfiruha huna, kisha akamwambia chimbeni hapa. Falamma hafaru idha idhamu Yusuf, walipochimba mara wakaiona mifupa ya Yusuf. Falamma aqalluha min al-ard, walipoitoa ardhini sasa wakawa wameichukua. Fa idha at-tariqu mithlu dawi an-nahar, mara wakaona njia iko wazi kama mchana mweupe, kama mwangaza wa mchana, njia ikawafungukia, wakaondoka na mifupa ya Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam. Hadithi hii imethibiti na imetajwa na wanawachuoni wengi katika wanawachuoni wa Kiislamu na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwanza Imam Al-Qurtubi anasema katika tafsiri yake, anasema ismu al-ajuz, anna isma al-ajuz Maryam bintu Dhamusa, ni Maryam bintu Dhamusa. Al-Imam Al-Qurtubi anasema hivyo. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala baada ya kuitaja hadithi hii katika as-silsila sahiha, ukirejea silsila sahiha hadithi nambari 313, anasema kwamba hadithi hii ameipokea Abu Ya'la, akataja maelezo marefu, kisha akasema wa aqul, Albani rahimahullah, inma huwa ala sharti Muslim wahda, hadithi hiyo katika sharti ya Muslim peke yake, yani masharti yake yaliyomo kama masharti ya Imam Muslim kwenye sahihi yake, kwa sababu Imam Hakim anasema ala sharti sahihaini. Akatoa maelezo hayo na akaisa.